Taarifa mbaya sana kwa upande wa wafuatiliaji wa series ya Kuruluş ORHAN ni kwamba series hii inaenda kuishia njiani. Inawezekana ikawa ni moja ya taarifa ambayo of course ni upsetting sana, ni taarifa ya kushtusha pia kwa sababu hakuna aliyekuwa anategemea kwamba series hii ingeweza kuishia njiani, lakini kuna sababu hapa ambazo zimepelekea hiyo series kuweza kukatishiwa njiani, lakini pia hata ORHAN mwenyewe aliweza kujibu wakati anafanyiwa interview. Huyu ORHAN jina lake halisi anafahamika kama Ali Türkmez, na aliweza kuhojiwa kwenye interview akajibu sababu ambayo ilipelekea hii series kuweza kukatishwa njiani, lakini kuna sababu kuu ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa kubwa zaidi kwamba hiyo ndio ambayo imepelekea Mehmet Bozdag kuweza kuimaliza series hii mapema, yani kuicancel kiufupi, ikiwa mwanzo kabisa. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kwa kufahamu kweli wote nini hasa sababu kubwa ambayo imepelekea hayo yote kuweza kufikisha series hii kuisha mapema, lakini pia nini ambacho ORHAN aliweza kukizungumza baada ya kuwa amehojiwa ama ameulizwa swali na mwandishi wa habari kuhusiana na kwa nini series hii inaisha mapema. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni BONGO VIBE. Niko hapa mara zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusogezea updates zote uweze kufahamu kile ambacho kina happen huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kukuletea updates kuhusiana na series zako ambazo unazipenda. Muhimu zaidi, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba una mtazamo upi, unadhani sababu hizi zina mashiko kweli au vipi? Sasa kama kawaida, nianze na hiki ambacho aliweza kuulizwa ORHAN kabla sijakwambia sababu kwamba zimepelekea series hii kuweza kuishiwa njiani. Sasa kuna mwandishi wa habari alimuuliza ORHAN kuhusu kuisha kwa hii series mapema, na ingawa mazungumzo yao yanataja kumalizika kwa project hii mapema, yeye ORHAN alijibu kwamba kuna sababu nyingi zinazochangia project hii kuisha mapema, na akasema kwamba kwa upande wake yeye anachukulia kama ni majaliwa. Sasa alijibu kiufupi hivyo, lakini ukija kwenye sababu kuu ambayo wachambuzi wengi wa tamthilia pale nchini Uturuki wamekuwa wakiongelea ni kwamba hii series inaenda kuishia njiani kutokana na poor rating, yani kushuka kwa views sana kutoka ukijaribu kulinganisha na series za nyuma kama Dirilis Ertugrul pamoja na movie ya The Ottoman ambayo bila shaka ilikuwa na watazamaji wengi sana. Sasa kama ulikuwa hujui, kuna hiki ambacho ngoja nikupe hapa ili uweze kufahamu. Pale nchini Uturuki kumekuwa na tamthilia nyingi sana za Kituruki huko nyuma ambazo hazikufanya vizuri na zikafutwa ama zikaweza kukanseliwa. Kuna series kama vile Barbaros ilishia njiani, kuna Alparslan ilishia njiani, lakini ukiachana na hizo zote kuna mfano wa movie ya hivi karibuni ambayo hapa Bongo Tanzania haikuweza kurushwa, ilikuwa inafahamika kwa jina la Kudus Fatihi ambayo ilisitishwa kwa sababu ya kukosa watazamaji wengi, yani poor rating. Lakini hakuna iliyofeli vibaya kama mfululizo wa Kuruluş ORHAN, na hakuna hata moja kati ya hizo iliyoishia kwenye season 1. Wakati kabla ya mfululizo huu kuanza, kulikuwa kuna madai makubwa kwamba hii series ingefanya maajabu makubwa sana zaidi ya The Ottoman pamoja na Dirilis Ertugrul. Wengi walisema kwamba itarudisha ule msisimuko wa Dirilis Ertugrul, na watu wakasema kwamba tayari mashabiki watasahau kuhusiana na Osman Bey pamoja na Bahar Hatun. ORHAN itachukua nafasi ya Amina atachukua nafasi ya Osman na Nilüfer pamoja na Asporça atachukua nafasi ya Bahar Hatun. Lakini kilichokuja kutokea ni kinyume kabisa. Kufikisha tamthilia mpaka season ya 6 of course sio kazi nyepesi kabisa, na Mehmet Bozdag alikuwa tayari ameshaanza kukosea tangu kipindi cha Kuruluş Osman, msimu wa mwisho kabisa ule msimu wa 6. Lakini hata hivyo Osman na Bahar Hatun waliendelea kuvuta watazamaji wengi. Na kuna mmoja alisema kwamba ungekuwa uamuzi bora sana zaidi kutengeneza Kuruluş Osman season 7, hata kama hadithi ingekuwa ni ya kawaida tu, lakini bado ingepata watazamaji wengi sana kutokana na mashabiki ambao Bahar Hatun pamoja na Osman Bey walikuwa nao, na kwa sababu ilikuwa na wahusika waliokuwa wanapendwa zaidi na kila mtu. Lakini yote kwa yote, series ya Kuruluş ORHAN inaenda kuishia njiani. Inawezekana ukaona ni taarifa ambayo inashangaza sana, lakini ukweli ndio uko hivyo, na muda wowote series inaenda kuishia njiani. Kwa wale ambao tunafuatilia mwenendo jinsi ambavyo unaendelea wakati inapostiwa kila episode pale, basi bila shaka utakuwa unaelewa ilianza kutokea zikawa zinachelewa episode kuachiwa na vitu kama hivyo. Sasa hivi taarifa iko hivyo na ni confirmed kabisa. Kwa hiyo muda wowote Kuruluş ORHAN inaenda kuisha. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Ulikuwa umejipanga kwamba bora tu iishe kwa sababu ulikuwa hujaipenda, au tayari ulishakuwa umeanza kuizoea kwa hiyo ulitamani iweze kuendelea? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.